Sikia wewe du, mimi sio baba Kamila. Utakuwa umenifananisha wewe.
Usitaki kuniambia siku hizi umekuwa mwizi. Sasa hivyo vitu mkononi vipi?
Sikia wewe du, usifanye kama hujui. Haya yote umesababisha wewe. Bila wewe mimi nisingekuwa hivi. Afu sasa hivi umefanya kama hujui. Oya. Unavyoniona sasa hivi tofauti na yule wa mwanzo. Yaani wewe umebadilisha sana maisha yangu. Yaani hapa na bado naweza kufanya kitu mbaya. Sikiliza. Nisingekupenda mimi kwa moyo wangu wote, haya yote asingenitokea. Wewe ndo chanzo cha matatizo yangu. Kwanza choo hapa.
Nakuonea mpaka huruma. Umefikia hapo. Siku hizi unakaba watu. Ah, hey kaka.
Oh, unataka nifanye kitu kibaya? Njoo hapa wewe du. Au unataka nije kufanya kitu mbaya? Ah, njoo hapa mwenyewe. Unanijua. Changamka anavyokuita. Umeshika nini? Umeshika nini?
Yangu ya pamba si jamani.
Tulia, pasi, pasi.
Bakamila.
Tuli. Pasi unajua sana pasi hapo. Wewe. Afu nikonde tena kwenye anga zangu.
Huyu Bakamila hii sio kawaida yake. Kwa anayofanya. Itakuwa kuna mtu namtumia huyu. Hebu ngoja kwanza nifuatilie nijue.
Ah, sio kuja kwako. Kuna nini?
Dazumi, nimekuita hapa nina shida.
Sawa, nakusikiliza.
Na shida unipe namba za mume wangu au unionyeshe anapoishi. Maana nampigia simu hapokei, mara hapatikani, mara anatumika. Kwa mpaka muda huu sijajua ameamua kitu gani katika kichwa chake.
Leo hiyo. Si ulikuwa unanifukuza kama mbwa hapa. Ulikuwa unanifukuza kama nimekubia kitoweo chako. Leo vipi tena?
Hebu hayo mambo tuachane nayo bana. Hayo mambo yashapita. Tuongee yalokuwepo sasa hivi. Mimi nakuomba tu nisaidie. Yule baba anaishi wapi nikamfuate. Maana mpaka muda huu hajarudi nyumbani na yupo Kinyantila hii lakini hajarudi nyumbani. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakuomba, naomba tu kama unavyojua hapo, wewe hata wewe usipoenda, ila usiniambie anaishi pale. Mimi nitamalizana naye mwenyewe.
Ah, vipi ndugu yangu? Da mwanangu. Da mwanangu, ile kazi unanipa ile mwanangu nimeifanikisha. Mdogo wangu ya alipokuja akaingia kwenye anga zangu, kampelekea mikono, kampelekea mikono, kweli akajaa. Si unajua akasema nimzimishe na jiwe nini, nikaona nitaua hapa cha kufanya hapa, ngoja tu nimfokoe. Nikafokoa, nikachukua simu, nikachukua wallet kwa na miela ile, unajua sendo sendo, vote nimechukua mwanangu, nimemwacha kalala tu pale. Ndio unajua kazi nyepesi ile.
Hongera sana kama mfanikisha hilo, lakini nimekaa hapa nafikiria kabla hujaondoka kule. Mbona ile adhabu haifai, haimtoshi hata kumtosha. Yaani bado atanyanyuka na ataendelea na mambo yake. Je, kwa hiyo niambie labda kama una wazo lolote ambalo unaweza tukalifanya hapo.
Sikia, kuna wazo ile hapa nimelipata. Hivi unaonaje tukimpa kilema cha maisha?
Unamaanisha nini ukilema maisha?
Yaani yule dawa yake ni ndogo sana. Yule kabidi tumpeleke geto. Afu akutane na wanaume sita wamfanye kitu kibaya. Naamini hiyo itakuwa ndo dawa.
Ya watu ambao wanatembea na wake za watu. Lakini sasa hivi hivi tukimwacha tu hivi hivi ataleta dharau. Yule dake akafanywa kitu kibaya. Ili ajue mke wa mtu ni sumu.
Kwake mimi sipajui. Huwa tu tunaonana njiani, tunaongea basi, kila mtu anaenda njia yake. Ila kwake mimi sipajui. Alafu si ulinifukuzaga wewe? Kama nimekuibia kitoweo. Ulinifukuza kama mbwa. Leo tena vipi? Unakuja unalia shida. Na kingine unataka kuongea na nini? Licha ya makosa yote ulomfanyia. Maana yani umemkosea sana. Mpaka anashinda alipo anashindwa afanye nini.
Na hiko ndio kitu ambacho kinachotaka nijue anataka kufanya nini. Maana mkaka akiwa hana hata makosa yoyote. Kwa sija akafanya kitu kibaya, mwenye makosa ni mimi hapa.
Na leo nilionana naye. Akaniambia kwamba kuna kitu anataka kukifanya.
Iko kitu iko ndio nataka nijue anataka kufanya nini. Na ninavyokujua wewe Zuena, ushindi kumuonesha mkaka yenyewe ndio yupo. Unaweza kumuonyesha kijana watu akamfanya vibaya bure.
Du, kama uniamini basi. Kama nilivyokuambia, mimi kwake sipafahamu. Labda cha kukusaidia, siku nikikutana naye nikupigie simu uje kuongea naye, muyamalize. Kuna hilo au kuna jingine?
Ni hilo tu.
Haya, basi wewe nikuache.
Hapo umeanza kabisa. Haina shida, wewe fanya.
Sawa ndugu yangu, sio toka kimbiana, lakini unajua hilo jambo ni jepesi sana. Yaani hata kusema ni wewe tu, hata kusema hata kesho, wewe swala linaisha.
Haina shida, wewe kamilisha njoo nishtue, maana maskani yangu ni kutoka hapa ni usiku enda kulala, ila nashidaga hapa.
Alafu unajua ndugu yangu, katika kazi ambayo umenipa mimi nimeipenda. Kazi ya uwezo. Mwanangu, hii kazi nikifanya wala na enjoy. Yaani nafarijika mimi mwenyewe. Yaani sitaki hata kuiacha, ni sitaki yani hapo nilipoingia. Stop. Hii kazi ya uwezi mwanangu nimetokea sana kuipenda mwanangu. Kutokana na situmii nguvu kubwa, napata hela, napata kile ninachokihitaji. Ah, mwanangu mimi siachi. Hii hapana.
Sawa, asante sana. Wewe fanya kama unafanya, lakini usinihusishe pengine.
Mwanangu usiwaze.
Bali mwanangu, mimi ni maskani yangu ndio haya. Miaka yote utanikuta hapa hapa. Nikitoka hapa naenda kwangu.
Kwa sasa hapa inabidi wewe uende, mimi nibaki hapa hapa nikusubiri. Lakini kingine nakusihi sana kuwa makini. Na kipindi unachunguza kwa kitu mtu yoyote asikuone. Kuwa makini, yaani nakusihi kuwa makini. Umenielewa?
Ah, basi sawa, nitakuwa makini.
Sawa, unaweza kwenda.
Kwa kumbe haya yote ndio unayafanya. Haya yote ndio unayafanya mpaka mume wangu sasa amekuwa mwizi, kumbe ni wewe. Chanzo chote ni wewe hapa. Haya, mkeo kachiti, kayataka mwenyewe. Mkeo wewe ndio tuko uongee na mkeo, mfuate mke wako ongee naye. Yaani mpaka mnafikia hatua kwenda kumuumiza mkaka wa watu kweli?
Hamjalizika, sasa hivi nawasikia mnataka kumfanyia kitu kibaya. Mbona mna roho mbaya hivyo? Mbona mna roho mbaya hivyo? Yaani sura zenu na jinsi mlivyo hata mfanani. Yaani nimetokea kuwachukia sana. Wewe ndio ulikuwa unamtetea, kumbe ulikuwa unamtetea na mambo yako. Kumbe unajua kumbe kijakazi wako kuna vitu anakufanyia. Mbona mna roho mbaya sana? Hivi nyie mna utu hata kidogo? Basi kwani na utu hata kidogo. Wewe umejuaje kama yule mkaka ndio ana makosa? Kama mkeo ndio ana mwenye makosa je? Inawezekana kuna kitu kumridhishi ndio maana ameenda kwa yule mkaka. Hicho kitu ukifikirie wewe mwenyewe. Kuliko kukurupuka tu na kwenda kumuumiza mkaka watu. Haya, mnajuaje kama ni mzima au amekufa? Mbona mjitekee matatizo nyie? Ah. Shame. Yaani kwa hili aisee ninakuchukia sana. Yaani nakuchukia wewe mpaka huyo kijakazi wako Baba Kamila.
Unaweza ukaenda.
Kaka nyoka wewe. Na hili nalifikisha kwa mama. Yaani kulifikisha kwa mama ni lazima kwa sababu mamangu mimi ni mjumbe. Ili lazima lifike. Endeleeni na hayo mnayoyafanya, lakini nahakikisha mtauzia jela. Yaani malaga jela yanawahusu, si unanielewa?
Kumbe kama kweli. Mungu wangu. Naila.
Vipi?
Tunafanyeje mimi jamani? Nimeenda kula mtu mwenyewe sijamkuta, si ndo kwa shama.
Na mganga alisema anaondoka. Usikute kashahama.
Hata si unafanyeje mimi mtu mwenyewe ndo kashahama na vitu vipo kule, naomba unisaidie Naila.
Subiri. Kuna mama vitu kimpata atatusaidia.
Ni mama gani huyu?
Mamake na Hawa.
Ni mama gani? Mbona mimi simjui?
Najua hawezi kumjua kwa sababu nje ametoka juzi tu hapo. Kwa hiyo tukamfuate.
Sawa basi tuondoke.
Mtoto wa kambo, nani wako? Ni nani atakaye kukumbatia?
Yaani mtoto sijui nimfukuze humu ndani. Ila hata nikimfukuza nawezaje kufanya mambo yangu wakati yeye ndo namtegemea. Mtoto bado mdogo na mimi natakiwa bado ni msichana, natakiwa nifanye mambo yangu. Na siwezi nikatoka nikamwacha mtoto peke yake bila yeye kunisaidia. Ila huyu hata simfukuzi, ila nitamkomesha. Kila ikifika mwisho wa mwezi nitamsumbua. Wewe. Wewe. Mbona unanuka?
Mama,
Unatoka damu? Unatoka damu puani, masikioni, mdomoni? Uko wapi?
mama, kwa nini nakwambia tangia jana?
Una shida gani? Kwa hiyo umeshindwa hata kujisafisha. Umeshindwa hata kujisafisha. Yaani umekaa na mtoto wangu unatoka damu, unakaa na mtoto wangu unatoka damu. Binti, hebu kajisafishe. Yaani kapita hapa nyumba nzima inatoa harufu. Pananuka kama ng'onda songo, yaani nyumba nzima jamani ndani kwangu pananuka.
Mtoto wa